Kwanza hatutakubali watu kukimbia, hatutakubali watu kukimbia sababu kama watu wanatoka Mkongo wanakimbilia Tanzania, wanakimbia Tanzania sababu kuko amani, na wenye walitafuta amani ya Tanzania si ni wa Tanzania? Watanzania walitafuta amani. Gouvernement ya Tanzania ndio yenyewe iliweka, ilitosha Idi Amin Dada, ikaweka Obote. Tanzania wakati ilikorogana na Uganda ikaenda kuondoa Idi Amin. Tanzania ndio iliondoa Idi Amin, na ilikuwa vita kama hii. Uganda ilivamia Tanzania, na wakati Uganda ilivamia Tanzania, Tanzania ikaingia Uganda na ikaweka rais Obote. Milton Obote aliwekwa na Tanzania, na walitafuta amani wao peke. Raia ya Tanzania ilitafuta amani. Sasa kwa nini wewe sasa usitafute amani ya hapa? Na amani wanaitafuta kwa vita. Qui prépare la paix prépare la guerre. Au utatafuta amani kwa maombi? Watu waende wapige magoti mkanisa, upige mangoma, hapana. Yenyewe natafuta amani ni vita. Au utatafuta amani bila kufanya vita? Na ndio hivyo. Hatutaitika na hatutakubali watu kukimbia kwenda Tanzania. Et d'ailleurs, kuna mpango ambao tunataka kutosha ya kufa wanashinda hesabu ya raia wa Rwanda. Na kama wakongomani ambao walisha kufa wanashinda hesabu ya raia wa Rwanda, sisi wale wakongomani ambao walikufa na wenyewe wako wanaendelea kukufa, wanaendelea kuhama makazi yao, sio nyama, sio nyama, ni watu, ni wakongomani. Inabidi Kagame aondoke madarakani. Na Kagame sisi tutamuondoa madarakani kama vile Tanzania iliondoa Idi Amin madarakani Uganda.
Ujumbe kwa raia wa jiji la Baraka na vijana kwa ujumla.
Ujumbe kwa raia wa Baraka. Kitu cha kwanza, raia wa Baraka na Fizi yote kwa jumla, watu wajue vita inakuja.
Na Fizi kwa ujumla.
Kwanza tunakuja kuambia watu wajue vita inakuja. Na kama vita inakuja, sio vita yenye inafuata Rais Tshisekedi, sio vita yenye inafuata maire de la ville, sio vita yenye inafuata gouverneur, sio vita yenye inafuata general fulani. Vita ambayo inakuja ni vita ambayo inavamia nchi yetu. Nchi yetu sio nchi ya fulani, ni nchi ya sio wakongomani wote. Na kama ni nchi ya sio wakongomani wote, tunaambia wa vijana, wa mama, wa baba, wazee, sisi sote tusimame kama vile mtu mmoja. Tusimame kama vile mtu mmoja, tuokoe nchi yetu. Tusimame kama vile mtu mmoja, tushambulie Rwanda. Italeta solution ndani ya nchi yetu. Tusimame kabisa, tusiangalie hiki, na kila mtu apigane na kile alicho nacho mikono yake kufuatana na nguvu zake. Wa silaha apigane na silaha, wa mkuki apigane na mkuki, wa dawa apigane na dawa yake. Nguvu zote zile zenye zikupatikana ndani ya nchi yetu ya Kongo. Solution SNPSC inasemaka amani ya kudumu ni vita ingie Rwanda. Hatutapata amani na hatuweze pata amani Mkongo kama Rwanda hatuyaingiza vita huko. Na mpango kwa sasa mtaifata. Nilisema hatutasema mengi, lakini tunaomba jeunesse isimame ili tuangalie gisi ya kuleta amani ndani ya nchi yetu. Na amani itapatikana kwa sababu ya nini? Kwa sababu Rwanda inaingia mo vita. Plus de 15 millions wa Kongomani ilishakufa. Plus de 15 millions Wakongomani ambao walishakufa wanashinda hesabu ya raia wa Rwanda. Na kama Wakongomani ambao walishakufa wanashinda hesabu ya raia wa Rwanda, sisi wale Wakongomani ambao walikufa na wenyewe wako wanaendelea kukufa, wanaendelea kuhama makazi yao, sio nyama, sio nyama, ni watu, ni Wakongomani. Inabidi Kagame aondoke madarakani. Na Kagame sisi tutamuondoa madarakani kama vile Tanzania iliondoa Idi Amin madarakani Uganda.